Mimi nilisema kauli moja hadi Mangungu akaenda kuizungumza wapi pale Clown alisema eti wananiambia mimi naenda uwanjani kwa mguu.
Wazee sasa hivi mnaitwa wagawa utamu.
Mwanangu, hii kitu inaniuma sana. Yaani Simba imepoteza heshima yake. Unajua Simba baada ya ile misimu minne kufanya vizuri Afrika, ilikuwa ni timu inaogopeka. Kipindi hiko Yanga bado GSM hajaingia, bado Engineer Hersi hajaingia. Simba tulikuwa tuna utawala wetu mzuri sana. Balaa lilianzia pale. Wale watu wawili walivyoingia tu mpaka katika ligi ya NBC. Wao walileta mifumo ambayo haijazoeleka. Unajua zamani mpira walikuwa waganga wengi, wachezaji kidogo.
Walikuwa
waganga wengi, wachezaji kidogo. Yaani Simba ilikuwa tunavunjia nazi vibaya mno.
Naloga sana.
Loga vibaya mno, chumvi ya mawe sana. Wale wana walivyokuja, engineer kaangalia, akaona hawa imani zinawasumbua, akabadili mfumo kidogo tu. Akatoka kwenye imani akaja kwenye usajili, toka alivyoanza mpaka leo.
Lakini kuna watu wanasema kwamba kikosi cha Simba, timu yenu ya Simba kupoteza katika mchezo dhidi ya Wakamikate Azam FC, mlikuwa mnawalilia sana kwamba muende fainali afu muwaombee Yanga nao washinde na Singida Black Stars kama wao wameshinda, kwamba mkienda gombani bado mnacheza nyinyi wenyewe, kwamba mnataka kulipiza kisasi cha kuwakanda Yanga. Lakini hapa hapa saa hizi tumeona baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kikosi cha Simba hakina spiriti.
Yaani mwanangu, yeye nikwambie tu ukweli. Kuna ukiona mmoja mtu anaongea maneno, mwangalie sura yake na macho yake vizuri. Utamwona akitaja Yanga anatetemeka hivi. Yanga sio klabu ya kuitaja taja tu, hey, tunamtaka. Unamtaka Yanga. Azam mwenyewe huko Ibenge anakuna nywele yani kwenye kipara. Mwanangu, yangu nikwambie ukweli. Simba hatumtaki Yanga.
Kwa zile zilikuwa kelele tu.
Zilikuwa kelele. Na katika vile vilabu vilivyoingia top 4, hamna klabu ambayo Simba tuna uwezo wa kumfunga.
Hata Singida amfungi.
Hatumwezi.
Kwa sababu mmepotea na watoto wa Azam.
Yaani Azam kwanza, unajua ngoja nikwambie kitu mwanangu. Ibenge ifikie hatua tumpeleke mahakamani akatoe maelezo. Ibenge ametufunga kwa dharau. Kwa sababu unajua Ibenge alisema nitapanga kikosi na maandalizi nitakayoyafanya ya kawaida. Watu wakawa hawamuelewi. Wachezaji ambao wako AFCON hawatoshiriki katika ile mechi.
Hawalambi.
Hawalambi na kutuonesha jeuri. Wale wachezaji wa first 11 ya Azam kaweka watatu tu.
Watatu.
Kamtia yule Mkami, Himid Mao Mkami, kamtia Lendri Zuzu, alafu kamtia na nani mwingine watatu, Kitambala Bola Jese.
Himid Mao. Striker huyo.
Waliobaki wote ni second selection na under 20. Blaza, bora ufungwe umekosa kosa magoli. Kuna pale timu inafungwa unasema bahati haikuwa yao. Simba hata bahati hatukuwa nayo. Hatujakosa magoli, tumepigiwa mpira mwingi. Mimi naangalia pale na hesabu shoot on target hadi dakika 70 0.
Shoot on target.
Ina maana Azam alikamata mechi hivi. Shoot on target hadi dakika 70 hamna.
Kwani hivi ile watu wanasema kuna baadhi ya wachezaji wenu walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Azam pia wamechezesha vijana wadogo. Kwa hiyo unadhani wangekuwepo wachezaji wenu wale ambao first 11 ya national team mngeweza kubiti na Azam FC?
Mwanangu, wachezaji wa muhimu wa Simba sio wazawa. Wachezaji muhimu wa kikosi cha Simba, yani wale na akikosekana huyu hali mbaya, sio wazawa. Ni wale waliocheza pale. Utamkuta Elie Mpanzu, Kibisawala, utamkuta Lucien Derok.
ana furaha, Ndio.
Hao wachezaji muhimu hao.
First 11 hiyo.
Utakutana na Nabi Kamara, Utakutana Jonathan Sowah.
First 11. First 11.
Umeelewa? Mchezaji muhimu aliyokosekana pale Charles Ahoua yupo. Mchezaji muhimu wa Simba nitajie nani? Kapombe. Basi tuashumu Kapombe peke yake ndo amekosekana muhimu.
Sababu Kagoma mwenyewe sasa hivi anaanziaga benchi.
Benchi. Kante yuko ndani.
Kibu anaanzia benchi.
Kibu anaanzia benchi. Ile first 11 ya Simba wachezaji wake wa muhimu wamecheza kwenye mechi ya Azam. Alafu kilichoniuma roho, Ally Kamwe analia. Anatokea na kanyimbo, ametoroka mpenzi wangu naumia. Sisi wanatugombania kaka.
Sasa wanasema mmekuwa watamu.
Tumefikia Simba tu kugombaniwa. Zamani ukitajiwa Simba unatetemeka.
Simba ya Pascal Wawa,
Simba Pascal Wawa, Simba ya Medi Kagere, Onyango hapo nyuma.
Simba ya John Raphael Bocco hatari,
Yaani Simba anaanza Chris Mushimba Mugalu, juu yuko Mwamba Kagere, unasema kinatoka chuma Chama.
Clatous Chota Chama,
Luis Miquissone, Ral Bwali, unasema hawa wanaume.
Said Lunga HD.
Simba hii badala ya kuunguruma inabweka. Masiala nini? Simba imekuwa paka. Simba haitishi. Yaani Simba unaweza kukutana nayo ukachukua hata mswaki ukaenda ukaipigisha mswaki kwanza. Akia Mungu Simba ile? Ah, kawaida sana.
Kwa mantiki hii tunaona sasa mapinduzi yanakwenda kuisha. AFCON ndio hivyo, tunarejea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, lakini pia michezo ya kimataifa. Unawaona Simba ya Steven Barker ikienda kujitutumua walau kurudisha imani kwa mashabiki zao katika michezo ya kimataifa?
Sisi kwangu mimi Mchome, imani ya kimataifa sina kwa sababu yule kocha ni mpya. Mechi ni tarehe 23 zinaanza I think. Si ndio? 23 na 30, si ndio? Sasa leo tarehe 10. Umeelewa? Mechi tarehe 23. Hadi sasa hivi nothing kilichofanyika. Sijaona usajili mpya. Yaani sijaona mchezaji gani kasajiliwa kusema huyu ni mchezaji ambaye inatakiwa akae na kocha walau siku 5 apply mifumo yake afu then waende kwenye game approach. Sijaona. Wewe mechi tarehe 23 mpaka leo hamna mchezaji aliyetangazwa. Yanga washamaliza usajili, unajua hicho kitu?
Wamaliza eh?
Hey.
Hivi kweli?
Yanga ashamaliza usajili hadi sasa hivi Yanga ashamaliza usajili. Na wachezaji wake wote wako pale Zanzibar.
Wote.
Wote waliosajiliwa na Yanga wako Zanzibar.
Watu kama hivi sio kwa macho yangu, maana kama kuna dupe balaa lingine limeingia.
Depu ashafika. Haya. Engineer sasa hivi ndege kama daladala. Asubuhi Uganda, saa 4 asubuhi Tanzania.
Hivi mwenyekiti wako anatumia sana hizi ndege?
Kashamaliza.
Anafurahi sana mwenyekiti wako eh?
Mwenyekiti wa nani?
Mwenyekiti wako anafurahi sana eh?
Nani mwenyekiti wangu?
Sasa mwenyekiti wako eh?
Mtaje. Mangungu. Mimi kitu ninachokwambia sioni hata ruti zile kwa sababu gani?
Januari sioni wakiangalia kutafuta wachezaji
Engineer, kuna taarifa nimeipokea alivyoenda kule Uganda, aliuliza mchezaji shilingi ngapi?
Uganda.
Akaambiwa dola 250,000. Na nini? Wameorozesha pale matako akimkataa akaambia andikeni pale. Yaani amekaa pembeni unaprintiwa pale mkataba. Kaambia sasa sikilizeni. Katika hii dola 250,000 unaongezea dola 50,000. Iwe dola 300,000.
Mchome.
Namtaka Okello, nyewe mnasemaje? Jamaa wewe ogopa mchezaji anasajiliwa hadi ule jamaa aliyemuuza anashika jezi anapiga picha famasi.
Umeona hapo jezi imeandikwa engineer.
Umepewa unachokitaka na nyongeza. Yaani sasa yule mtu ameambiwa labda ametaka hela za uganga. Kaambia bana sikiliza, masharti yetu tunamtaka mama yako mtoe kafara, alafu yeye anamtoa hadi baba. Alafu anaulizwa vipi faza, anaambia huyu faza kifungashio. Ndio yule alichokifanya kule. Yaani masharti ilikuwa kumtoa mama, yeye anamtoa faza kama kifungashio.
Lakini usajili wa Allan Okello kuingia Dar es Salaam Young African, unamuona akiingia kwenye kikosi cha Yanga na unaona ni balaa jingine pia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC.
Blaza Tanzania, kusajiliwa mchezaji mzuri ni kitu kingine na kufanya vizuri huyo mchezaji ni kitu kingine.
Ndio. Ni kitu kingine
Lakini kwa usajili wa Allan Okello ni mzuri. Kilichobakia ni yeye kufanya vizuri uwanjani.
uwanjani.
Anaweza akasajiliwa mchezaji mzuri akaja akabuma. Alasine Kante kipindi anaondoka kule timu yake kule Warabuni, si timu gani, tulionyeshwa clip watu wanalia. Sasa muangalie Alasine Kante ndio huyu watu wakawa wanamlilia. Lifestyle ya Bongo ni ngumu.
Sasa wakina Pacome wao wanaweza.
Ukina Pacome wale wanakaa kambini.
Balla Conte akae kambini eh?
Balla Conte anakaa kambini.
Sasa kiko wapi?
Balla Conte hajafeli Yanga. Balla Conte kiwango anachokionyesha Yanga, angekuwa Simba ni first 11.
Hivi kwa nini mara nyingi sana hii, na juzi wakati tuko studio kuna mmoja anasema hivi, ulikuwa niliona interview yako na Mchome, alizungumza kwamba Balla Conte akicheza Simba anapata nafasi. Akasema naungana na Mchome. Na akasema kwamba unajua watu wanampuuza sana Mchome, ila Mchome ni mtu wa mpira. Kuna vitu anavizungumza vinaapia.
Swala
Na kuna muda anazungumza kuchagiza, kuna muda anazungumza vitu vya mpira.
kabisa.
Huyu Balla Conte Simba anacheza first 11. Kitu gani unakiona kwa Balla Conte Simba anacheza?
Unajua Musa Balla Conte alichofeli Yanga au alichofaulu Yanga, ameshindwa kuendana na mifumo ya makocha. Sio kwamba ni mchezaji mbaya.
Yaani unajua kocha, makocha walivyo. Anza kwambia nasikiliza wewe namba 6, kazi yako ukipokea mpira peleka kwa namba 7. Ukipokea mpira peleka kwa namba 11. Yaani utengeneze ile V. Si namba 6 wewe pale kati. Ukipokea mpira ukipeleka kwa namba 8, yale sio maagizo ya mwalimu. Kuna walimu wengine wanakupiga benchi kwamba wewe hufuate maelekezo ya kwangu. Musa Balakonte ni mchezaji aliyesajiliwa kwa matumaini makubwa sana, lakini mpaka sasa hivi hajaonesha yale makali yake. Kuna mawili, Yanga akamvumilia au Yanga akampeleka kwa mkopo akaendelea kujinoa, kwa sababu Yanga bana iko kasi.
Safari yake bwana nakwambia Singida ipo.
Ya, uhakika Yanga na Singida wana maelewano mazuri. Hiyo imekaa sawa
Hiyo imekaa sawa. Yanga na Singida?
Wana maelewano mazuri. Singida na Simba wana maelewano mazuri. Yaani Singida ni aina ya timu ambayo ina maelewano na kila klabu Tanzania.
Yaani Singida inapenda soka la Tanzania.
Swadakta ni aina ya timu ambayo mimi kwangu naiona kama ni academy ya wachezaji. Yaani wanatua vyuma alafu wanasambaza upendo.
Hivi kuna nimeona asubuhi kwenye mitandao mbalimbali naona kwamba wanasema kwamba Maarufu Shakei anarejea Singida. Hizi umezipata? Au mezani kwako hazijafika?
Mimi kwangu bahati mbaya sasa. Instagram sina.
Hivi kumbe Instagram huna?
Instagram sina mwanangu. Unajua Instagram yangu bana, baada ya kukamatwa Instagram zile wanaita stakabadhi zake, simu vilichukuliwa na polisi, vinafanywa uchunguzi.
Hivi tangia umekamatwa mpaka sasa hivi ni muda gani?
Tarehe 19 Novemba.
Una miezi
Ina maana nikieneza tarehe 19 ni miezi miwili. Sipo online. Nimekonda kaka, nimekonda.
Na kazi yako ni Instagram.
Ya Instagram ni aina yani ndio chanzo kikubwa cha mapato.
Ni miongoni mwa kitu ambacho kinakuingizia kipato cha Mchome. Kwa watu wa Mchome kuna kitu anafumua vitu mambo ya Instagram haya.
Yaani mwanangu mimi Instagram mimi napiga hela.
Instagram
Napiga hela.
watu wanakuambia bwana wewe tofauti na mashabiki wengine, oya oya, kelele nyingi.
Yaani mimi Instagram mimi napiga hela. Yaani nikikaa tu pale live, anza katika tu tajiri from USA akaniambia Mchome nataka nikupe $500 umenifurahisha. Kama siara $500 inasoma. Sasa mimi sina piga hela Instagram.
Alafu kiangalia mwenyewe wakala.
Mwenyewe wakala na namba za wakala. Kwa hiyo in short mimi Instagram bana nilitamani ili jambo liishe tu kiustaarabu. Kwa sababu lishaniumiza. Yaani nikisema nitumie hasira kuliamua tutafikishana pabaya. Kwa hiyo nimewachia watu waamue, naamini watatenda haki.